Nyoka, nyoka, nyoka,
Nyoka mama.
Nyoka mwangu, nyoka.
Ngoja kwa hebu tulia basi mke wangu, na una shida gani?
Yaani nyoka ni kubwa, afu amebadilika kwa mtoto mwangu. Nyoka mwangu.
Mbona sikuelewi?
Nyoka mwangu.
Yaani nyoka, ngoja kwanza. Nyoka hapo amekuwa mtoto?
Eh, nyoka.
Kweli?
Ndio.
Kwa hiyo huyo mtoto mwenyewe kama hivi?
Karibu sana, karibu sana.
Asante mganga. Huko nyumbani mambo ni makubwa. Mtoto ni jini.
Mtoto ni jini?
Amebadilika kuwa nyoka. Tena nyoka mkubwa.
Hiyo inawezekanaje?
Nashangaa mganga, mimi sielewi.
Yule mtoto ni nyoka mkubwa. Kale kanyinginya kanyinginya kanakuwa nyoka mkubwa.
Ndio mganga.
Ah, haiwezekani jambo hilo. Hivi unajua kama tulimuua kwanza mama yake? Sasa inawezekanaje yule mtoto kuwa nyoka?
Hapo ndo naposhangaa mganga.
Hebu ngoja kwanza nione.
Matolele. Kamwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu.
Kuna hatari kubwa sana. Kuna hatari kubwa.
Hatari?
Unajua tulimuua mama yake.
Ndio mganga.
Kwa sababu iliulisi nyumba, si ndio? Sasa mama yake roho yake usiku na mchana inamtokea yule mwanae huku ikilia.
Inakuwaje mganga?
Hili ni jambo kubwa sana. Kama unavyojua mama yake alikuwa ni mgumba.
Mgumba?
Ndio.
Sasa mtoto alipatikanaje?
Yule mama alienda kwa mganga. Yule mganga akamfanyia mafekeche, hatimaye akaweza kupata ujauzito. Ndio maana akauzaa mtoto. Sasa hapa kinachohitajika inabidi nikupe dawa. Sawa? Unanielewa? Inabidi nikupe dawa. Hiyo dawa utaenda kumwagia. Sawa? Baada ya kumwagia matatizo hayo. Unanielewa? Sasa subiria. Batobere, batobere, banankane batobere. Batobere, binankane batobere. Batobere, batobere, batobere. Sasa sikiliza. Kamata hii dawa. Sasa. Hii dawa kama unavyoiona. Hii ni dawa hatari sana. Sawa? Ikamata kwa umakini.
Ukifika pale ifungue, umwagie. Kuanzia hapo hataweza.